KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Singida United.
Walipewa Faisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela, Golden Boy, akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Za moyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa bure. Lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Duke Abuya bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa, Azizi Andambwile bure, nani taja jina eh?
Walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure.
Kocha Kocha si walimchukua
eh? bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana si nini?
Kuna mkopo.
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamara Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
Sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa masuala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili, nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia, na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wamemkataa. Hana nidhamu wanasema. Injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yale alikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja. Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure. Hapa nazungumzia tetesi.
Singida amethibitisha.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wataacha kuogopa unadhani? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imewaingia akilini. Huo ndio uoga wao, lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi, yaani wanayemtaka wanamchukua.
Yaani ni simu moja tu. E bwana wewe nani sijui, hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports.
Yanga.
Walikuwa wamefikia hatua hiyo. Wanaiona ile kama Yanga B fulani hivi. E bana wewe kocha, sasa sikiliza. Hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo. Ndiyo sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie tu kitu kimoja. Kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi. Ana nidhamu.
Mkorofi.
Sisi Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Haruna Moshi Shaban Boban, akakaa Simba miaka 8 safi kabisa. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu mtovu wa nidhamu, mara sijui mlevi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
Wao miaka miwili wamemshinda.
Sisi Simba Sports Club tumeishi miaka 2 thabiti na Bernard Morrison mpaka alipomaliza mkataba wake. Kwa sisi ni wataalamu
kwa nidhamu
wa kuishi na watu ambao nyinyi mnahisi hawana nidhamu.